Nataka kuelimisha siku ya leo.
Hata kunifuatilia mimi.
Manake labda walikuwa bado hawajazaliwa au walikuwa katika primary.
Si hata mubadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye.
Mambo mingi wanasema hawaelewi.
Hawa watu ya kitendawili wametuletea hasara mingi sana, lakini sawa tu.
Hiyo sheria ya ushuru
Mimi nauliza nyinyi, si nyinyi mnalipa ushuru?
ambayo ilikuwa ina exempt president.
Si ukienda kununua kimbo unalipa ushuru? Si ukienda kununua mkate unalipa ushuru?
Tulipopata uhuru kulikuwa na sheria ambayo ili exempt rais kulipa ushuru kama yeye anapatia watoto yake mali yake.
Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru?
Mimi sikatai.
Succession.
Nitakuja kukuua. Nitakuja kukuua.
Hiyo ilikuwa hapo na ilitengenezwa 63 na ikaidhinishwa 69.
Na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko.
1969.
Tena kukunyonga.
Hiyo sheria ambayo ili exempt Mzee Kenyatta's estate.
Mimi ni mtu mwingine tofauti.
Alafu Nyayo alipochukua baada ya Kenyatta kufa, yeye akaongeza jina yake huko
Usione kwamba kila mtu yani wa mchezo.
1981. Sasa ilikuwa Kenyatta Estate na ile ya Nyayo Estate. Tulieni kwanza, mambo bado. Lakini Wakenya wengine walikuwa wanalipa. Sasa mwaka wa 82 jamaa kila siku wanaongea juu ya mambo ya ushuru, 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 ushuru kila siku.
Mimi nauliza nyinyi, si nyinyi mnalipa ushuru?
1982.
Everybody must pay tax.
Vijana pole pole. 1982.
There is no anywhere you will hide. You will not hide.
Bunge ilipitisha sheria ya kutoa hiyo sheria yote ya kuweka Wakenya wote wawe exempt.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Toka nje.
Pale tuko sasa, kila Mkenya, sio rais peke yao, lakini Wakenya wote wamekuwa exempt. Kama wewe baba yako anafariki, anawachia wewe mali, wewe ulipe ushuru. Naona vizuri? Kwa hivyo hiyo sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui. Hiyo sheria ilitolewa 1982.
Ah, watu wawache nani?
Kama mna shida na Uhuru Kenyatta, Uhuru ni Uhuru, tafuta yeye.